Hebu andika jinsi ya kutunza nguvu ya Mungu. Jinsi ya kutunza nguvu ya Mungu. Jinsi ya kutunza nguvu ya Mungu ndani yako. Jinsi ya kutunza nguvu ya Mungu ndani yako. Nikukumbushe kitu muhimu sana. Nikukumbushe kitu muhimu kabisa. Kutunza nguvu ya Mungu ndani yako. Nguvu ya Mungu inapatikana, itunzwe ili uendelee vema kuishi maisha ya ushindi. Nguvu ya Mungu unapaswa kuitunza. Nguvu ya Mungu huwa ina uwezo wa kuacha ukabaki kama ulivyo. Alafu ikishatoka nguvu ya Mungu, usifikiri utashindwa kuhubiri. Utaweza tu kuhubiri tu. Usifikiri utashindwa kuimba eti kwa sababu nguvu ya Mungu imekutoka. Utaimba tu. Usifikiri utashindwa hata kwenda kanisani. Utaenda tu. Lakini itakuwa yote unayoyafanya hayana matokeo. Utaimba ndiyo, lakini hakuna matokeo. Utahubiri ndiyo, lakini hakuna matokeo. Kwa nini? Ule uwepo wa Mungu ndani yako umekuacha. Wakati wa Agano la Kale, kilichomuua mzee na mchungaji Eli baada ya vita vimepiganwa, yeye wakati alikuwa ni mzee sasa, kwa hiyo hawezi kuingia vitani yeye mzee Eli, mchungaji wake na Samueli. Sasa vita vimepigana, baadaye mjumbe mmoja akachomoka kutoka huko. Alipochomoka kutoka huko akarudi akasema, mzee, mimi ndio nilikuwa miongoni mwa wapiganaji kule kwenye uwanja wa mapambano. Aliuliza, hebu nieleze mwanangu, mambo yameendaje? Akasema, tumepigwa ise, watoto wako wote wawili wamekufa. Mzee Eli halikumtisha habari ya watoto wake kufa. Mmoja, mwanamke mmoja ambaye ndiye alikuwa ni mkwe wake, akauliza, sanduku la agano je? Akaambiwa sanduku la agano limeenda. Cha kwanza yule mama akasema hivi, akatamka neno moja tu, Ikabod. Na akajisikia uchungu saa hiyo, akajifungua. Mzee Eli na yeye kusikia tu kwamba Ikabod, maana yake utukufu wa Mungu au sanduku la agano limeondoka, Biblia inasema akajinamia, alafu akaanguka tini, akafa pale pale. Kwa nini alikufa pale pale? Kwa sababu uwepo wa Mungu umewaacha Israeli. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ni kitu kikubwa mno. Kama kuna kitu cha kulinda, wewe mtu uliyeokoka, linda sana uwepo wa Mungu.
Amen.
Linda sana. Linda sana uwepo wa Mungu. Yaani uwepo wa Mungu usikuache. Uwepo wa Mungu ukikuacha tu, mambo yako yanaharibika. Tunza uwepo. Unaposikia, unapoona kuna dalili kabisa kuonyesha nimemkosa Mungu, anguka haraka. Unasikia jamani? Unaona kabisa hapa, hapa kuna vitu vimefanyika hapa. Anguka haraka miguuni pa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu ukiuacha ni hatari. Ni hatari, ni mbaya, Utavurugukiwa, utaharibikiwa, hakuna ambacho kitaenda, matumaini yako kwisha. Sasa tunza sana nguvu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jambo la kwanza ambayo itakusaidia kutunza nguvu ya Mungu, penda maombi na kujitoa kwa Bwana. Penda maombi na kujitoa kwa Bwana. Ukitaka uikalishe nguvu ya Mungu ndani yako, penda maombi na kujitoa kwake, kutumika, kufanya kazi ya Mungu. Unapofanya kazi ya Mungu ndivyo ambavyo unaikalisha nguvu yake. Ndugu zangu, hatuwezi kuimba wote, hatuwezi kuhubiri madhabahuni hapa wote, lakini kuna kazi. Unajua shamba la Mungu ni pana. Kwa hiyo kuna tafuta kipengele au idara gani ambayo unaweza kuifanya ili mradi ufanye kazi ya Mungu. Unapofanya kazi ya Mungu ndio vile ambavyo unakalisha uwepo wake. Fanya kazi ya Mungu, jitoe, toa mali zako, jitoe hata mwenyewe, unashughulika mwenyewe, unapambana mwenyewe kwa nguvu zako mwenyewe, unashughulika. Unapokuwa unashughulika vile, mbingu yote na serikali yote inakuona. Uko hapa unafanya kazi, unatengeneza mazingira ya kanisani, sio bure. Kuna kitu mtumishi unakikalisha mbele zako au ndani yako, unashughulika, unaangalia, unasesa humo ndani, unang'oa manyasi hayo, unarekebisha kwenye mipaka mipaka ile, yani safi, unafagia. Unapokuwa unafanya vile, nguvu ya Mungu unaikalisha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Tokeni kwenye ule usharobalo. Usharobalo ni kuwa mtu ati mjanja mjanja, msera msera hivi, eh? Yaani ni mtu ambaye mjanja mjanja hivi. Fanya ujanja kwa kitu kingine, lakini sio katika Bwana. Huko kunahitajika maombi, alafu na kujitoa. Jitoe, fanya kazi ya Mungu. Unaweza ukatumia nguvu zako, ukatumia mali. Hebu tusome ya Zaburi 96 na ule mstari wa 6. Zaburi 96 mstari wa 6.
Kitabu cha Zaburi 96 na ule mstari wa 6.
Ndio.
Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake.
Rudia tena. Hebu naomba tusome nyuma yake. Twende.
Heshima na adhama.
Heshima na adhama, twende pamoja tafadhali.
Ziko mbele zake. Nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake.
Amen. Heshima na adhama. Heshima. Unataka heshima, unataka kubarikiwa, unataka kuinuliwa, unataka afya njema, vimo katika patakatifu pake.
Amen.
Sasa na vinapatikana wapi? Ni katika mahala patakatifu. Vile unavyoifanya kazi yake kwa moyo wako wote, ndio vile ambavyo nguvu ya Mungu unaitunza. Unajua watumishi wa Bwana, jifunze kudumu katika uwepo wake. Unajua kwa nini wakati mwingine unaweza uko safarini, umo kwenye usafiri, unaendesha kama hata kama ni baskeli, vyovyote vile, pikipiki, au umekaa kwenye basi unasafiri kwenda mahali au kwa mguu.
Lakini unamkuta mtu huyu anaimba na sifa na abudu. Kinachotafutwa pale ni kutunza nguvu ya Mungu. Unapotunza nguvu ya Mungu vile, maana yake
Unatembea na wingu lote la utukufu la kimbingu. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo ambavyo tunatunza nguvu ya Mungu. Ndio maana vitu kama hivyo usiachane navyo. Jifunze kumwabudu Mungu, sifu Bwana, mwimbie Bwana na uzuri wa Mungu wetu huyu. Na mara nyingi wanasema hivyo wanadamu, huwa anaweka sauti sawa, imba sasa, wewe poromoa tu vyovyote vile. Lakini Mungu anachokitafuta kwako, anataka mtumishi wa Mungu umsifu. Imba Bwana, msifu, mwabudu, tumika kwa Bwana. Wakati mwingine pata nafasi ya kuja hata nyumbani mwa Bwana. Una kazi yako, unafagia, unapanga panga vitu, unarekebisha hivi. Unapofanya vitu vile sio bure katika Bwana, maana yake unatunza nguvu ya Bwana ndani yako. Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua sio kuja tu kwa sababu ya matatizo ulionayo. Kuna mtu mwingine anakuja kanisani tu kwa sababu anayo matatizo, au anaingia kuomba kwa sababu ana matatizo. Hapana. Tunahitajika pia, unaingia kwenye maombi, hauna matatizo yoyote. Unataka tuzungumze na baba yako. Kuomba sio kueleza matatizo ulionayo. Hata leo usiku wa leo ilikuwa saa 9 nafikiri, saa 10 nafikiri.
Mwambie Mungu, nataka nikujue. Nataka Mungu nikujue. I want to know you God. Nataka kujua. Nataka nikufahamu Bwana. Nataka nikujue. Nijue Mungu jinsi ulivyo. Nazungumza naye, namwambia, Mungu nisaidie. Nataka Mungu nikujue wewe. Yaani hapo sielezi Mungu, mbona umeniacha? Mbona hiki kimekuwa hivi? Mbona hili limekaa hivi? Mbona lile liko vile? Mbona hapa pako hivi? Ni hivi. Mungu unayemtumikia anajua mahitaji yako yote. Kuna wakati nenda mbele za Bwana, tamani kumjua yeye. Ndio maana Ayubu akasema,
mjue sana Bwana Mungu, ndivyo ambavyo mema yataweza kukujilia. Tafuta kumjua Mungu aliye hai. Ndio maana katika vitu hivi ukitamani na kumtafuta Mungu au ukaenda mbele za Bwana kuomba, unataka Mungu umjue. Na hayo ndio walio mapenzi ya Mungu. Mimi nataka niwaambie, unajua wanadamu walio wengi hata wanapokwenda mbele za Mungu wamejaza malalamiko tu, wamejaza malalamiko tu. Na unakuta wakati mwingine hata majibu yanakuwa mbali mno. Kwa nini? Umejaza malalamiko mno. Yaani kila tu wewe kupiga magoti una sababu. Wamenisema hivi, mimi wamenicheka, wamenifanyia hivi. E Mungu nisaidie, wapige, wafanye hivi. Amina, umemaliza.
Siku nyingine tena, e Mungu hivi na hivi, mbona Bwana mambo yangu hayaendi, mbona Bwana. Yaani wewe huna ule muda wa kusema leo nataka leo nikae miguuni pa Mungu nizungumze naye, nimwambie Mungu kwa habari ya kazi yake. Unahojiana naye, unamweleza, unaeleza juu ya ufalme wake. Wakati mwingine mwenyewe na nikuombe, pata nafasi hiyo, unaamua kufunga na kuomba. Wakati ni kufunga hata usingizi. Makusudi yake sio kwa sababu umekosa ada ya kumpeleka mtoto shule, hapana. Unataka kumjua Mungu.
Nataka nikwambie, maombi kama hayo Mungu anapatikana ndani yake. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Sio kila wakati kupeleka matatizo, sio, haiko sawa. Nenda mbele za Mungu. Hata tujifunze kwa mtumishi wake Musa, anamwambia Mungu, nataka Mungu nikujue, nataka Mungu nikuone.
Usifikiri Musa wakati anaomba maombi yale kwamba hakuwa na vitu ambavyo vimeumiza moyo wake vingi tu. Lakini anakwenda, angalia majibu ya Mungu, anakuja kumjibu, anamwambia hivi, ni hivi sasa niko tayari, cha kwanza nitatembea na wewe, na ishara ya kwamba nitatembea na wewe, nitakupa raha katika maisha yako.
Amen.
Jamani, amen. Hayo ndio majibu ya Mungu. Unajua Mungu akisema ishara yangu ni hii, nitakupa raha katika maisha yako, umepata kitu cha maana sana. Ndio maana hata Yesu akasema kwamba amani yangu nimewapeni, na amani yangu mimi nitoavyo sio kama wanadamu wanavyotoa. Unajua amani ya mwanadamu, ndugu zangu, imo katika vitu vya dunia hapa, kwamba nikiwa na nyumba nitakuwa na amani, nikiwa na baskeli au gari nitakuwa na amani, nikiwa nakula chakula kizuri nitakuwa na amani. Kwa hiyo amani ya binadamu ipo katika mambo tu ya kidunia dunia hivi, lakini amani ya huyu Yesu sio sawa na amani inayotolewa na ulimwengu. Ni amani ya pekee. Bwana asifiwe sana. Sasa itafute hiyo, na kuipata ile ni kukalisha nguvu yake. Kalisha nguvu. Kama kuna kitu cha kutafuta na cha kulinda kwa mikono miwili ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Uso wa Mungu utembee pamoja na wewe, utaona tu mambo yako yanavyoenda. Wakati mwingine unakuta mambo yameshonana, yamekamatana hivi. Ni hivi. Itakayokwenda kuyachanisha ni ile nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sasa penda maombi pamoja na kujitoa. Jitoeni mbele za Mungu, jitoe katika hali pamoja na mali, jitoe, toa muda wako, msifu Bwana, tumikia Mungu, mwimbie Bwana. Kumtumikia Mungu, tumika kwa namna yoyote. Shuhudia watu, waambie watu habari za kumwamini Yesu Kristo. Yesu anafurahia. Ndio maana hautaweza kuimba, basi uweze kushuhudia, walete watu kwa Yesu. Hauwezi kufagia, hauwezi chochote kingine, lakini kila mtu tafuta kitu cha kufanya. Katika vitu hivyo utaikalisha nguvu ya Mungu kwa kiwango cha hali ya juu.
Amen.
Namba moja hiyo. Namba mbili, jijaze neno la Mungu. Jijaze, jishibishe, penda kujijaza, penda kujiongeza. Jijaze neno. Neno la Mungu jijaze. Unaikalisha nguvu ya Mungu. Unapoona watu wanasonga mbele kila siku tapo leo, na tunao katika dunia hii, wanaishi na sisi, wanaabudu na sisi, wa ubatizo ni mmoja, lakini maisha yao ni mfano. Kwa nini na wewe maisha yako yasiwe vile? Tatizo lako husomi neno. Husomi neno. Wekeni ratiba ya kusoma neno. Sio kukaa tu kila wakati, wewe ni kukaa tu hivyo hivyo. Na Mungu amekujalia, unajua kuandika, unajua kusoma. Soma neno. Ndio maana kauli mbiu yetu watumishi wa Bwana, ndugu zangu, ni lazima uwe na Biblia. Kuna mambo manne ambayo niliwaambia ndio kauli mbiu yetu ya kanisa letu la mahali hapa mwaka huu 2025. Namba moja tulisema ni kitu gani? Kudumu katika nini?
Fundisho la mtume.
Lazima udumu katika fundisho la mtume, na mtume ni mimi mwenyewe. Lazima udumu katika fundisho la mchungaji Manga. Sema amen. Utaweza ustawi. Dumu katika neno. Ukidumu katika neno, ukadumu katika fundisho.
La mtumishi wa Mungu ambalo anawafundisha kila wakati kwenye madhabahu hii, hauwezi ukawa ni mdogo hata kidogo. Lazima utapenya, tutapasua. Dumu katika fundisho la mitume. Namba 2, katika ushirika. Hiyo ndio kauli mbiu ya kanisa letu. Ndio maana njooni kanisani. Kudumu katika fellowship maana yake ni kudumu katika tunakutana pamoja, tunapashana joto, eh? Tunapeana vitu mbalimbali. Soma hapa, fanya hivi, omba hapa. Unavyokuja kanisani, basi unadumu katika fellowship. Ina nguvu sana. Kauli mbiu hii ilitumiwa kwa kanisa la kwanza, walifanya vitu vikubwa mno. Sasa unapokuwa unajikatakata huji kanisani, unachotegemea ni kitu gani? Wewe unatafuta matakwa yako mwenyewe. Na hata simba anapokuwa na winda mnyama yeyote katikati ya kundi, huwa anamtafuta sana yule ambaye anajitenga tenga na wenzie, lakini akijichanganya anakuwa salama. Yaani kushuhudia nikaona vile simba alivyokuwa na winda, alafu yale mnyama yale yakashikamana kwa pamoja, na anachokifanyaga simba huwa anatisha tena, anafanya hivi, anafanya kama anawafukuzia hivi, anatafuta mmoja ambaye anayetoka kwenye kundi, huyo huyo ndiye wanaye. Sasa unapochomoka kwenye kundi, unachotafuta ni kitu gani wewe? Kanisa la kwanza tunalisoma, walidumu katika fundisho la mitume. Namba 2, wakadumu katika ushirika, ni zile fellowship. Wewe ni mwamini wa kanisa hili, ni lazima ujue kujiunganisha na wenzio, sio kukaa pembeni pembeni, utamezwa, utamezwa. Namba 3 na nini? Katika nini? Kumega mkate. Lazima udumu katika kumega mkate. Mkate maana yake ni neno. Ndio maana hii ni nyumba ya mkate. Ndio maana neno na mafundisho yanayofundishwa hapa, hey, ni mkate ulio mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na la mwisho ni nini? Katika maombi. Katika mambo hayo manne yatakuweka vizuri, utasafiri salama sawia kumaliza mwaka huu. Kwanza hautakufa. Umesikia? Na huwezi ukafa kifo cha uzembe, labda wewe ni Mungu ameruhusu, lakini kifo cha uzembe huwezi. Umedumu kwenye fundisho, ukadumu kwenye fellowship, ukadumu kwenye kumega mkate, ukadumu katika neno, vifo vya uzembe uzembe huwezi ukaviona. Tembeni katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tembea katika hayo. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:14. 2:14. Dumu, jijaze neno, soma neno, soma neno. Hata kama unasoma tu mistari mitano mingapi, jijengeeni. Unajua vitu hivi, mimi niwaambie watumishi wa Mungu, niwaambie leo ni hivi, mwenye kujijengea ni wewe, mwenye kujiwekea ratiba ni wewe. Unaweza ukaweka ratiba ya kusoma hata kama ni mistari mitatu kwa siku, kwamba hii unakaa katika, unasoma katika hiyo, unakaa katika hiyo, unaitafakari hiyo, inatosha kwa siku, tayari wewe unaendelea vizuri. Lakini hii ya kufunika Biblia, tukitoka hapo nafunika mpaka tena Jumapili, nayo ni ya kutafuta Biblia mzima wapi? Hivi Jumapili yake wapi kweli? Unaipata ina vumbi pa pa pa. Sasa hiyo kitu haikai vizuri. Hapo umeokoa kabisa wewe. Iko sawa. Ni lazima ujijaze neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasafiri Uwe na Biblia ya safari. Uko ofisini, uwe na Biblia ya ofisini. Fanyeni hivyo. Haya, wengine anataka na Biblia ya nyumbani, huwa haitoki nyumbani pale. Hii ndio mikakati ambayo itakuneemesha, itakufanya usafiri mwaka huu wa 2025 vizuri, kama utashika neno hili. Jijaze neno, soma neno, acha kutumia photocopy ya mwaka jana. Hapana, kila siku unapaswa upate kitu kipya, utaweza kuikalisha nguvu ya Mungu ndani yako. Waraka wa kwanza Yohana 2:14. Karibu mtumishi.
Nitasoma. Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Ndio, Sawa.
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Kuna mambo mawili au kuna watu wawili wameandikiwa hapo. Nimewaandikia ninyi akina baba. Anapozungumza baba, automatically na mama anaingia. Anaambiwa baba na mama kumbe wanamjua Mungu toka mwanzo. Ndio wakina mzee Marashi hawa, wakina mzee Marwa, ndio wazee wetu. Wazee wetu hawa wamemjua Mungu toka mwanzo, wanamjua, wanamfahamu toka mwanzo. Lakini akasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu tena na neno la Mungu linakaa ndani yenu, na kwa sababu hiyo sasa mmemshinda shetani. Huwezi kumshinda shetani kwa ujanja ujanja. Biblia inasema wakamshinda shetani kwa neno na kwa damu yake iliyomwagika pale Kalvari, wakamshinda. Lakini sio kwa ujuaji juaji tu hivi, hapana. Neno, neno, lazima neno tulisome, lazima neno tulitafakari, lazima neno tulielewe. Tena hapa nataka niwaambie hivi, watumishi wa Mungu, tafuteni, yani soma neno, alafu kila unapokuwa umepatikana na shida, kila shida ipatie neno. Sio nilioshawahi kuambia hivi, unajua hii Biblia huu msahafu huu, unafahamu msahafu, lakini wewe huu ni msahafu huu, ni chombo kiteule kitakatifu. Hii humu kuna kesi nyingi humu za watu ambao waliwahi kupatikana kesi. Humu kuna kesi nyingi ambazo zilishawahi kushughulikiwa. Leo ambayo inakupata wewe ni marudio, zilishawahi kutokea zote. Wewe unapata kesi gani ambayo haimo humu? Kesi gani? Iwe ni homa, tunasoma kwenye neno, siku moja mkwe wake na Petro tena wanatoka kanisani na Yesu wakapita pale nyumbani kwa mkwe wake na Petro, wanamkuta amelala kitanda, tena anatetemeka mchana, homa. Yesu akasimama karibu naye, alafu akaiamuru ile homa, toka, na hiyo homa ikamwachia. Jamani, amen. Bwana asifiwe. Ni kitu gani? Kitu gani? Iwe ni jipu, iwe ni jipu alilouguaga Hezekia mpaka akawa katika hatari ya kufa, ilikuwa ni majipu, majipu. Lakini ona ambavyo iliweza kutatuliwa. Iwe ni utasa, iwe kwenye Biblia. Kumbukeni mama Mshunami, ana cheo, ana kazi, ana hela, ana pesa, ana kila kitu, ana nyumba, lakini ona leo Tatua ile shida iliyokuwa nayo. Alitatua kwa namna gani? Anamwona mtumishi wa Mungu Elisha, akamkaribisha kwake. Kwa kila kesi ina namna za ilitokea, alafu ina namna zake za kufanya. Ndio maana kesi ulionayo wewe ni marudio tu peke yake. Ndio maana nawakazia sana, someni Biblia. Amen. Ukisoma Biblia wala haitakuchanganya kokote ikitokea shida. Soma neno, soma. Ukisoma utaona. Namba 3, lazima uwe na tabia ya kumngojea Bwana. Yesu libarikiwe sana. Lazima uwe na tabia ya kumngojea nani jamani? Ndio. Jengeni tabia ya kumsubiri Mungu. Jenga tabia ya kumngoja Bwana. Ondoeni haraka haraka yenu. Kumngoja Mungu maana yake ni kumtumikia huku unaendelea kumuomba, huku unamsubiria kile ambacho umemuomba, unaendelea. Uwe na tabia hiyo ya kumngoja Bwana. Ngoje Bwana. Hebu soma Isaya 40:31, mtumishi wa Bwana.
Nitasoma.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Sawa.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Sawa.
Watapiga mbio wala hawatachoka.
Ndio.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Ndio. Hebu rudia tena, ehe.
Bali wao wamngojeao Bwana,
Hebu tusome pamoja nyuma yake. Moja mbili twende.
Bali wao wamngojeao Bwana
Ehe.
watapata nguvu mpya. Watapanda juu
Watapanda juu
kwa wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amen. Jifunzeni kumngoja Mungu. Jifunzeni kumngoja Mungu. Mimi niwaambie, na nisikiliza watumishi wa Mungu, huwa kuna heshima kubwa mno hata mbele za Mungu kwa ule muda ambao umetulia, umetumia kukaa na Mungu. Ina heshima sana. Naomba mnielewe. Huwa ina heshima sana kutegemea na muda ambao umekaa na Mungu. Ndiyo maana huwa mimi inanishangaza kijana mdogo anaviringisha watu, anaangusha watu, anafanya vituko vya miujiza ya ajabu ajabu. Nisikilize nikwambie, mimi nimekutangulia. Hiyo sio miujiza ya kweli. Mungu huwa anaangalia umekuwa naye kwa muda gani, halafu Mungu ndiye anakupa. Halafu Mungu hatoagi vingi hivyo kwa mara moja, huwa anatoa kidogo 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 kidogo. Lakini hii unaanza tu na miaka miwili mitatu, mimi nimeokoka mwaka 2005, halafu unaingia kwenye huduma, halafu unafanya maajabu na miujiza mikubwa mikubwa. Ni hivi, hiyo kitu haipo. Waswahili walisema hivi, na wasaidia ninyi mnaopenda, kama upo unapenda kwenda kwa mitume na manabii na manabii huko na kusaidia. Mungu huwa anauangaliaga ule muda au umri umekaa na Mungu toka lini. Mzee Marwa kuombea leo kipofu akaona, inawezekana kabisa. Kwa nini? Ametembea na Mungu toka miaka ile. Kwa hiyo kuna mahala alimuomba Mungu alimnyamaziaga tu, lakini mzee akaendelea akadumu tu katika yeye. Kumbe Mungu anatafuta kumwamini. Kuna sentensi wanasema hivi, kipendo iandike, Nyani aliyezeekea msituni amekwepa mishale mingi. Nyani aliyezeekea msituni amekwepa mishale mingi. Ndiyo maana kichwa chenye mvi kina hekima. Wanamaanisha nini? Kwamba ni nyani aliyezeekea msituni amekwepa ni jamani, maana yake ana uzoefu. Ndiyo maana hata jambo gani likitokea huwa ni wazee wanapelekewa kulitatua jambo hilo. Kazi ya wazee wao ni kutatua migogoro, na katika nzengo ya mhadui na mchungaji, kati ya wazee na mchungaji naye ameingizwemo humu mchungaji Manga. Mimi sijaingizwa mle kwa maana ya kuzeekea msituni, nimekwepa mishale mingi. Nimeingizwa mle kwa sababu ya hekima kutoka jamani, kwamba bila shaka mtu huyu anayemtumikia Mungu, anayesema na Mungu, huyu ana hekima itokayo juu. Ndio maana mimi, wapo wengi wa umri wangu wanaenda kuchimba makaburi, lakini mchungaji Manga hawezi kuchimba. Hata wangeanzisha lindo leo, tunataka mtaa wetu tuanze kulinda, kwa mchungaji Manga watasema tu sasa mzee tu support wa sangarau nini, mawe ya nini ya betri. Watu mchana wa leo, nyani aliyezeekea msituni amekwepa mishale mingi. Maana yake amefanya nini? Amemngoja Bwana. Niko hapa kwamba lazima uwe na tabia ya kumngoja Mungu. Vile ambavyo umepita sana ukamngoja Mungu sana, kuna kiwango Mungu anafika na kuamini. Yaani nguvu ambayo utaitumia wewe leo kumwomba Mungu ili Mungu akufanyie ni tofauti na nguvu ambayo ataitumia Mzee Marwa. Maombi ya Mzee Marwa ya nusu saa yanaweza yakafufua mpaka mauti au maiti. Lakini ya wewe kijana umejipanga mpaka umefunga na kuomba, umefanyeje Bwana? I say, ni nini? Ni kwa sababu ni nyani aliyezeekea wapi jamani?
Msituni.
Amefanya nini?
Amekwepa mishale.
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ndugu yangu, unaenda Bwana David, unaenda kwenye huduma, unatangulia wanaofanya vizuri sana, waliosimama katika Mungu. Acha leo watu wengi wamejichanganya hivi, lakini hebu wafuatilie wanaofanya vizuri na wenye Mungu wa kweli, wana muda mrefu. Kwa hiyo muda mrefu unasaidia Mungu kukuamini, amekujaribu. Ndio maana shule ya Mungu ni kujaribu. Unakipenda ndio, unakitaka sana ndio. Sasa Mungu anakunyima, akusikia utasemaje? Lakini Mungu anakuja kubaini hivi, hata ulipoonyesha ukipenda, kukitafuta sana kwa kiu sana, alafu akakunyima, bado hakuona moyo wako umeinama, hakuona moyo wako umekunjamana tena, aliona moyo wako umenyoka tu. Ni kweli ulipenda, ni kweli uliona kama itakuwaje, lakini bado Mungu aliponyamaza, bado uliendelea kuonyesha kumpenda Mungu. Sasa ndio hali ile, ikishafika mahala Mungu anakuthibitisha, Mungu anakupa. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo kwa hali hii, msio watu wa kukimbizwa kimbizwa na upepo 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 upepo. Ni utoto wa kiimani. Yaani hata leo unaona tu vijana wadogo, hata kwenye TV vijana wadogo. Kuna wazee wa imani ambao wakina Mzee Kulola, walio maisha yao yote ilikuwa ni Injili. Wanahisi hata kama ungechanja damu Ukaipeleka maabara kuicheki ile damu ile. Wapo kina mzee Lazaro amelala juzi yule baba. Hao ndio wakongwe wa nchi. Kuna mambo ambayo leo yanafanywa na watu vijana tu ambao wameanza huduma juzi tu. Kuna maajabu na maishara ya pekee yanafanywa ya ajabu kabisa, lakini wazee kama wala haikutokea. Na ni wazee ambao walilala milimani, ni wazee ambao walifunga. Tumeenda juzi juzi hapa Maswa, juzi hapa kwenye msiba ule, baadaye tuka tumeenda nyumba ya jirani, kulikuwa na msiba tena mwingine. Yule askofu ambaye nilikuwa nimeongoza naye ni mshirika wake. Kwa hiyo tukaenda dakika chache, kumbe yule mshirika wake baba yake ni mchungaji wa kanisa la PH, ni mzee sasa. Tukiwa pale akatoa historia. Anasema ni mzee, huyu mzee mnavyomwona hivi amewahi kufunga siku 40 katu hivi. Ilikuwaje? Yaani ilikuwa tu kila jioni mama anamwandalia uji kwa kipimo ka nani tu ka kijiko kamoja. Vipo vile vijiko vile vikubwa vya kupakulia mboga vile, acha chakulia kuna cha kupakulia size hiyo hiyo. Na alikuwa anampimia humo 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 humo. Na nilimwambia mama, usiniongezee, unipimie mle. Kwa kila jioni anakunywa uto. Akatembea kwa siku 40. Yule baba yupo. Nilianza kuwa namwangalia kutoka miguuni mpaka kichwani. Siku 40 anamtafuta Mungu. Vijana wa leo, mitume na manabii hawa, mmoja akaandika kwenye nakala yake akasema, wachungaji wanawatesa washirika kwa kuwafungisha. Kwa nini kwa kuwatesa waumini hivyo? Vijana hao. Yaani nikikwambia kufunga eti na kutesa wewe. Ila majibu nenda kwake. Yeye anamuomba Mungu, anasikilizwa na Mungu bila shida, bila kuwasumbua shirika. Kulizo kaona vile. Mtafuteni Mungu, mngojeni Mungu katika maisha yenu. Vile ambavyo unatumia muda mwingi kumngoja Mungu, unaaminiwa zaidi. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe. Ni kweli hata mimi mpaka sasa Mungu anaendelea kuniamini. Kuna vitu nimeviruka, vihunzi vingi. Huenda alikuwa anafikiri kwamba hebu ngoja nimnyime hiki Mungu, nimnyime mtu huyu hiki, labda moyo wake utabadilika. Kila alipokuwa anauangalia moyo wangu umenyoka kama rula. Ndio maana hata na mimi mpaka sasa najiita sijazeeka sana, sijazeekea sana msituni, maana sijakwepa mishale mingi sana, lakini kuna mishale mingi nimeikwepa. Moyo wangu umenyoka hivi. Nyani aliyezeekea msituni amekwepa nini? Basi, ana hekima, ana uvumilivu. Unakuta wenye umri huo, namalizia mimi kuhubiri hapa. Ndiyo maana watumishi wazee wana vitu vingi sana. Amewahi kusingiziwa kwa kitu ambacho hakufanya, hayo nayo yakaja yakapita. Amewahi kutukanwa na mshirika yule ambaye alimwamini au yule aliyewahi kumsaidia, hayo nayo yakapita kwake. Kwa hiyo leo hii ikitokea kwa mwingine leo akija kufanyia counseling mtu kama yule, anakwambia unababaika nini?
Hicho mbona kitu kidogo sana hicho? Kwani wewe hapa kuna watu wengi ambao umewahi kuwasaidia kabisa, na ukajua nimemsaidia huyu mtu kabisa, lakini baada ya hapo niambie, kuna baadhi yao alikuja akabadilika. Ndio maana hata Yesu akasema, aliyekula chakula changu ndiye ameniinulia kisigino. Unajua Yesu alikuwa anashangaa huyu bwana Yuda ambaye amemlea, amembatiza, ameona miujiza mingi, amempa na cheo katikati ya kanisa lake la wanafunzi 12 au kanisa la watu 12, akampa cheo cha uhazina. Aliaminiwa sana. Kwa hiyo kwa vile alikuwa ni kiongozi, bila shaka alikuwa na, kuna wakati mwingine wanatoka kama viongozi. Unajua viongozi, hata wazee tu hawa, naweza nikakwambia hawa wazee wanaweza wakanijua mimi kuliko wewe, unanifahamu, lakini pia ni zaidi ya kwako kwa maeneo mengi, hata katika utumishi wangu tu, hata jinsi ambavyo nitolee mfano, jinsi ambavyo mimi najiachia kwenye kazi ya Mungu kutoa. Unaweza usijue sana, lakini uulize hawa. Nimetembea, nimekaa vizuri na kina Mzee Marashi pamoja na Mama Devi. Hawa wazee wawili hawa tumefanya leo kazi kubwa. Kuna wakati walikuwa wanasimama wanawaelezea kwa nini wao hawa wawili, kwa sababu ni viongozi, walinifahamu sana kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni viongozi. Kwa hiyo hata Yuda alikuwa kiongozi. Kuna maeneo walienda na Yesu peke yao, akaweza vitu vya ndani sana, lakini hakuvimwaga kule kwa watu wengine kule. Lakini huyo huyo sasa aliyemwamini anamuinulia kisigino, anamkanyaga. Ilileta maumivu. Hasukutana mtu aliyekutana vitu hivyo, na wewe umefanyiwa tu kidogo tu, basi unalia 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 unalia, kwa unalia unalia, atakwambia tu, hebu mwanangu nyamaza, sikiliza mimi nikwambie kitu ulichofanyiwa kidogo mno hicho. Sasa atakwambia ni kidogo mno hicho kwa sababu yeye amekuwa ni nyani aliyezeekea wapi? Amekwepa mishale. Kwa hiyo kile unachomueleza ambacho wewe kimekutisha, hata kama ukutane na wazee, wapo wazee, wewe ni bado ni mbichi na ndoa yako una miaka miwili mitatu, umevaganya manguo yako uondoke uende nyumbani. Wanaowarudishaga ni wazee, kwamba wewe ni shida gani? Oh, mimi kila nikimwomba hela hanipi, mimi nikimwomba tena hanipi, mimi anampa fulani tu, mimi hanipi. Ina maana sasa siamua yeye, mimi naondoka hapa. Atakwambia tulia. Naongea na watu mchana huu. Yaani nyumba yako unaikimbia nyumba yako kwa sababu ya kitu hiki. Hey, wewe na wewe si watakucheka, si watakushangaa watu. Matumizi wananipa hiki, wananipa sasa. Nitaka niondoe kabisa. Unajua tayari maneno ya nyani yule aliyezeekea msituni, maana ameona vitu vingi. Ni nini cha kuambia mchana huu? Kutunza nguvu ya Mungu inahitajika mambo hayo: kujitoa maombi, jijaze neno. Nguvu ya Mungu huwa inakaa, lakini pia lazima uwe na tabia ya kumngoja Mungu. Unapita kwenye shida, maana imeeleza wale wamngojao Bwana, jamani, watapaa kama tai. Hata wangetembea kwa miguu hawataweza kuchoka. Hata ingefika mahala mambo yakabadilika ya kiuchumi, eh? Ilikuwa uchumi ukabadilika, Mambo yalikuwa ni mazuri, eh? Leo hela haipo, maisha yamebadilika. Hayo ndio sababu ya kusema sasa mimi basi. Hapana, hapana. Hata aende kwa mguu, lakini bado anamngoja Bwana. La mwisho ni hili, nimalizie. Tafuta amani katika familia yako. Hiyo ndio la mwisho. Tafuta amani, itafute amani. Mtoto, tafuta amani kwa wazazi wako. Mme, mwanaume, mwanamke, tafuteni amani kwenye familia yenu. Hapo tafuta amani. Basi nguvu ya Mungu huwa inakaa. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu huwa inakaa kwenye mambo yanayoinuka, halafu wanayamaliza. Nguvu ya Mungu huwa inakaa kwenye magomvi yanapotokea, huwa wanayamaliza. Nguvu ya Mungu huwa inakaa. Lakini nguvu ya Mungu haikai mahala ambapo watu wameshindwa kusameheana. Au wakati mwingine tu humo kanisani tu Mungu kabisa, umeudhiwa na ndugu yako mwingine, huwezi kumsamehe. Jamani, itakuacha nguvu ya Mungu. Mungu anafurahi mno kukuona ni mtu unayeachilia mambo, hata kama amefanya vyovyote. Ameomba msamaha, amekataa kuomba msamaha kwa ajili yako mwenyewe, ama kuachilia. Wewe utakuwa ni kanisa safi, iwe ni maofisini mwenu, kazini mwenu. Wakati mwingine umemtafuta umyamalize, mwenzio yuko mbali, amua kuachilia. Nikawambia siku moja habari ya mtu anayetembea bila hela, wao wanafika mbali sana. Tangaza usamehe, puuza. Hata neno linasema amekosea, umemwendea amegoma. Tafuta watu wawili watatu, huenda wale nyani waliozeekea misituni wamekwepa mishale mingi, mwitie kwa hao wazee. Lakini bado haachilii. Kwa neno linasemaje? Basi mhesabu kama mtoza ushuru tu, kwamba ni mpagani, achana naye. Sio unatembea na mtu kwenye moyo, afu inauma sana hiyo. Unatembea na mtu kwenye moyo, afu wajanja wanatembea na Yesu kwenye moyo, unatembea na mtu lilikukwaza, lilikuumiza. Hey, pole wenzio, tunapambana utembee na Yesu, unatembea na mtu kwenye moyo, umelibeba kila wakati. Liko Shinyanga, huko Mwanza, wewe unamuwaza mtu wa Shinyanga tu. Hapana, hata ungesema aliniaibisha mno. Swali, wewe umeaibika kuliko Yesu? Kijana super wa miaka 33, super kama ni makeke anayo, kijana mwenye kujipenda. Unajua kaumri hako ndio kenyewe, ka form 4 tu hako, Kiingereza cha kugusa, ajulikane mtaani au kijijini msomi. Actually, you know, no. Ni matata. Miaka 33 ndio umri wa Yesu. Leo hii Yesu anafanya nini? Anafedheshwa. Lakini dakika za mwisho anasema, ehe Mungu, uwasamehe watu hawa, kwa maana hawajui walifanyalo. Wewe una wewe hapana, njoo kwangu mimi ambaye Ni nyani aliyezeekea msituni, amekwepa mishale mingi.
Nitakwambia achana kitu hiyo. Kwani umefedheheka mno? Utaendana na Bwana Yesu kabisa. Nyani aliyezeekea msituni, kama ni maneno, kama ni mishale, kama ni chochote, kama ni kunyimwa chakula, kama ni kila kitu. Kwa hiyo alishazoea. Katika mambo haya manne hayo yatunze tu, utaiona nguvu ya Mungu inakuelekea. Mungu akubariki sana. Simama kwa miguu yako. Hebu namba 92 tuimbe wimbo. Nataka nimujue Yesu. Fungua hapo 92. Oh, nijue pendo lake na oh, kuimba zaidi. Imba zaidi. Imba katika roho. Nijue pendo lake, oh, wokovu. Tunaanza moja. Nataka nimu na nizidi zidi kufa, nijue pendo lake na wokovu wake. Imba zaidi. Kweli zaidi. Haleluya. Nijue pendo lake, wokovu wake. Oh, nataka